Naam, waligani mdau wetu wa Fety Media, ni time nyingine nzuri hii hapa. Tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja tuendelea kubadilishana, kupeana madini yenyewe kabisa ambayo huwezi kuyapata sehemu nyingine yeyote ile, unakuja kuyapata hapa Fety Media. As I told you, kuna mengi makubwa which tumekuandalia ili uzidi kupata habari moto moto kutoka kwetu. Kila kitu ambacho kinaendelea ulimwenguni, basi moja kwa moja ukijiunga nasi Fety Media unakuwa unapata kitu haraka kabisa. Cha msingi ni wewe kusubscribe, ku turn on notification. So after that ukiturn on notification, mambo yanazidi kuwa mazuri, burudani kabisa. Tukiwa sambamba kabisa na ndugu yetu mwingine hapa JR Austin, ambaye ni mtu ambaye anatoa madini mengi mengi sana. So tuwe pamoja jamani. Lakini kuna jambo lingine hili ambalo ningependa kuwasisitiza, swala la mikasa. Ndugu zangu, ni mikasa jamani, msichukulie poa au kachukulia kwamba ni kitu ambacho kinawakuta tu wao wenye maskini, wasiojiweza, waliofiwa na wazazi. Hapana, leo kwao, kesho kwako. Oho, kwao tufanye mambo fulani ambayo yakumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini vile vile sio kitu ambacho kinapangwa, huwa kinatokea tu suddenly pap, kimekukuta. Unafanya nacho nini? So you have to share with us. You can share through to watching people ambao wanakuwa na mikasa yao hapa Fety Media, na vitu vingine vinazidi kuwa sambamba kabisa. Kwa hiyo tuwe sambamba kwa big news ambayo tumekusikia siku ya leo inamuhusu Harmonize. Bana, mtu mzima Harmonize ndugu yetu amepata dili nono la kwenda kuperform Canada. Si mara ya kwanza kwenda outside, we outside nigga, lakini hii show imeonekana kuwa na ukubwa mno, yani ukubwa ukubwa urokisiri baada ya yeye kupata nafasi hiyo ya kwenda kuperform. Na wacha nikwambie, itakuwa ni siku gani anakwenda kuperform kwa ninyi fans wa Harmonize ambao mko Canada au mko karibu na Canada, basi mnaweza mkahudhuria kwa moja au nyingine. Hapa ndugu yetu huyo Harmonize Tour ni tour ambayo itafanyika Canada, sio sehemu moja tu. Mtu akishazungumza tour means kwamba anaweza akapita sehemu mbalimbali huko Canada. Anakwambia on September pale tarehe mosi September, au no.
Tarehe 7.
Ni tarehe 7 hapa, si September, tarehe mosi 2024, Toronto Afrobeat Music Festival.
Yeah. Yeah, ameandika Toronto.
Then September 7 pale 2024 Ottawa, Canada pia. September 14 2024 anakwambia Edmonton, Canada. Okay, it's all about Canada ndugu zanguni. Kwa hiyo wadau wote wa mziki mzuri wa Harmonize ambao mko around Canada, nearby Canada, so you can go and join with him there, mkicelebrate na nini. Na magoma goma fulani hivi, magoma na nusu. Umeona eh? Wengi wamezungumza kwamba ni miezi fulani ambayo wasanii kama wasanii hii summer wanakuwa wanapata sana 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 mashavu au show za kwenda kufanya huko nje. I don't know why, but some of them wanakwambia nchi za wenzetu wako busy kutafuta pesa, hawajaweka kipaumbele sana masuala ya starehe. So that's why ikifika summer kidogo ndio kama ni time yao kuenjoy. Tukija kwenye upande wa Harmonize, wewe unamzungumzieje ndugu yangu hapo JR Austin?
Harmonize ni msanii ambaye anafanya mazuri na ni msanii ambaye anafanya makubwa. Ukizungumzia kibongobongo, Harmonize ashapasua miamba. Sasa hivi ni msanii naweza nikasema Afrika nzima. Yaani Afrika nzima nchi mbalimbali wanajivunia Harmonize. Yeah, anakoelekea ni msanii wa dunia japokuwa kwa asilimia ashafikia asilimia fulani vya 50 40 hivi. Yeah.
Okay, bana Harmonize ukimwangalia ni uzao wa Diamond Platnumz na tumeona ni uzao ambao kidogo unaendelea, sio kidogo tu. Kuja pia hata kwa ndugu yetu ule Rayvanny pia naye tunamwona yuko matua ya nje sasa hivi imekuwa ni kama ya kawaida. Unadhani kwa nini hiki kizazi cha Diamond Platnumz kizidi kuwa moto kuliko hata vizazi vya Alikiba huko?
Mimi na imani ni kujituma tu. Sio hao tu, mbona hata Rich Mavoko naye alikuwa pale japokuwa alienda akati ashatoka.
Lakini yeye alikuwa amejitoa kipindi hajiwezi kwa lolote.
Hiyo sio solution. Unaweza kuwa unajiweza na ukapotea vile vile. Usifike sehemu ambayo inayotakiwa. Kuna vizazi vya Diamond Platnumz pia vipo pale, lakini bado yani hata Kiafrika Afrika bado hajafika yani. Wasanii wapo kibao pale Wasafi ambao wapo bado wapo. Lakini hawa wameanza kufahamika tangia wapo Wasafi. Rayvanny ameanza kuchukua matuzo tangia wapo Wasafi. Harmonize ameanza kufanya makolabo na kina Burna Boy yupo Wasafi na kina nani si wale wakina Sarkodie, yani wasanii kibao. Kwa hiyo ni watu ambao wanajituma, ni kujituma kwako tu, sio kwamba eti lazima eti uwe pale kwa Diamond ndio uwe mkubwa. Mbona wakina Marioo wapo pembeni, lakini Wanajituma, ni kipaji na kujituma, yeah. Pale ni kama support tu. Yeah.
Abana, tunaona ana msanii pale Ibra, lakini Ibra design kama amepoa mno, yani watu wengi wanakuwa kama wanamsahau licha ya kwamba ni mtu ambaye anaachia ngoma silently kabisa, lakini bado watu hawajamuona Ibra wa kipindi kile alikuwa anatambulishwa Konde Gang. He was very very old katika music yake, katika masuala fulani ya kiki, mara katoka huu na huyu, mara ya mambo fulani fulani ya kumweka still akawa mjini. Why sasa hivi imekuwa imepungua? Aidha ameamua kwamba ngoja ni stick kwenye masuala ya music, I don't have to force kiki kwa ajili ya kunipush. Oh, ni kama upepo wake sasa hivi umepotea.
Unajua wasanii hawa wasanii wa Konde Gang na Next Level, Ibra, Mac Voice wanashindwa kuwaiga kaka zao ambavyo vitu ambavyo walikuwa wamevifanya. Harmonize na Rayvanny walikuwa wategemei tu nani zile nini zile wanasema zile nini lebo inaweza kukupangia kwa mwaka utatoa ngoma tatu, sisi tutaona uwezo nazo kuzipush, lakini wale walikuwa wanajiongeza ile ambazo walikuwa wanazipata labda wanalipwa kwa wanajiongeza, wanaenda kufanya magoma. Kuna ndio maana unakuta wale wasanii wamekuwa kwa ukubwa zaidi, tofauti na wasanii wengine wote ambao wanafuata zile protocol, wanahifadhi fedha, wanashindwa kuwekeza. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinakuja kinawafanya mbona wanashindwa kunania wasanii wao, lakini pale tulipofikia, kwa sababu Ibra mimi na wewe tulikuwa tumjui bila Harmonize, ushaona. Pale ulipofikia pale ni pakubwa sana, mpaka yani kwanza ukiwa msanii wa Harmonize kwa kufanya collab na msanii wa Nigeria inakuwa easy, kwa sababu Harmonize anafahamika Nigeria, ushaona.
Of course.
Kwa hiyo inakuwa ni kitu chepesi sana ukijiongeza kwako, na ndio kitu ambacho kina Rayvanny na Harmonize wamekiweza, na ndio maana mpaka kinasaidia mpaka leo. Yeah.
Okay, umezungumzia upande wa Rich Mavoko, ningependa nirudi hapo. Rich Mavoko sasa hivi tunaona ndio anafanya muziki na tumeona ngoma zake My G na ngoma zingine nzuri ambazo ameziachia hivi karibuni zinafanya vizuri, lakini pia miongoni mwa watu ambao walikuwa wakimsupport kwa namna moja nyingine ni media ya Wasafi. Huwa nadhani ugomvi wake na Diamond umekwisha au kwa sababu tu ni mwanamuziki so they have to do no way out?
Watu wanashindwa kuelewa ugomvi na maisha ya kawaida. Yaani pale ilikuwa sio ni ugomvi, ni swala tu la mtu kuondoka katika lebo. Ule sio ugomvi. Kwa sababu yeye anaona kabisa hapa mimi hapa nifai, maslahi yangu napata kidogo, kwa hiyo ngoja ni escape. Pengine kuna sababu ambazo zimefanya yeye aondoke. Lakini sijaona hata siku moja kwamba Rich Mavoko kwamba akazungumza eti mimi na ugomvi na Diamond, ama Diamond akasema mimi na ugomvi na Rich Mavoko. Kwa sababu ni watu ambao walikubaliana nini mpaka wakasainiana, kwa hiyo akaona yeye hapa panifai, ngoja mimi nitoke. Yeah, ndio kitu hicho.
Oh. Okay, so swali lako kwa vijana ambao wamekalia udaku au mabinti au any kind of age ambayo muda wote wanakaa kuzungumza Diamond ni mtu ambaye ukichomoka kwa bifu pale mziki wako umepotea.
Hapana, mziki haupotei. Mimi nawaambia kwamba mziki haupotei, na kuondoka pale kwa Rich Mavoko na Harmonize sio kwamba ni beef, ila ni watu ambao wameona kabisa kwa sasa ni mtu unakaa kwenu, yani unajiona kabisa umeshakuwa, unamwaga mzazi, labda mzazi hajapenda ile kuondoka wewe, labda alikuwa anakukubali sana, unakaa pale home unamsaidia kazi nini. Kwa hiyo kuna mzazi mwingine anaweza akaa hataki wewe uondoke kwa sababu unamsaidia kazi, lakini wewe unajiona umekuwa kama unataka uko na familia, unaamua uchukue maamuzi yako, ndio mzazi unakuta anakunja hivyo yani.
Okay.